Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa makubwa sana wakati wa mfungo wa Ramadhani, lakini wakati wa mfungo pia wa Kwaresima bila wengi wao kufahamu. Ndio maana sasa hivi wamekuwa na changamoto ya gesi, changamoto ya kiungulia, changamoto ya vidonda vya tumbo, acid reflux, kuvimbewa tumbo, kujambajamba ovyo, harufu mbaya na mdomoni. Inatokana nini? Inatokana na makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara. Wengi unakuta wana makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya. Sasa kwenye clip ambayo zimeshapita au video zilizopita tumeshaongelea makosa hayo. Sasa hapa tunaongelea namna ya kufungua vizuri, jinsi ya kufungua vizuri wakati wa Ramadhani au Kwaresima bila kuharibu tumbo lako. Kama ni mara ya kwanza kwa channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia ni unapofungua ile saa moja, hakikisha unaanza na maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Kwa nini tumekuwa tuseme maji ya uvuguvugu? Kwa sababu maji ya uvuguvugu moja kwa moja yana neutralize acid. Unapokunywa maji yako yana neutralize acid moja kwa moja, na maana ni acid neutralization. Sasa kama acid itakuwa neutralized moja kwa moja, hautapata changamoto ya gesi na kiungulia. Lakini pia cha pili, hakikisha unaanza na kitu chepesi. Tumekuwa tukielezea mara kwa mara, anza na kitu chepesi kwanza. Baada ya tumbo kukaa masaa mengi bila chakula, usianze na chakula kizito. Anza na maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Pata tunda mojawapo kati ya ndizi, parachichi na papai. Lakini pia ukishapea ingine ambayo unaweza ukatumia tende. Tende ni nzuri, sawa. Lakini pia supu nyepesi na matunda kama ndizi, parachichi na papai unaanza nayo pale unapofungua. Tumbo lako sinakuwa tupu kwa muda mrefu. Hakikisha unaanza na maji ya uvuguvugu. Hii inasaidia kuanza kufanya kazi taratibu, inasaidia mfumo wako au tumbo lako lianze kufanya kazi taratibu. Unapokuwa umefunga tumbo lako linakuwa limejikunja, kwa hiyo lazima uanze na chakula kinachofanya kazi taratibu moja kwa moja. Sasa wewe unaanza na nini? Tuambie hapo chini kwenye comment. Namba mbili, kunywa maji kidogo kidogo. Kunywa maji kidogo kidogo. Yaani unakuta kuna mwingine akifungua hii akivuta tu hapa, inatoka hapa mpaka hapa. Nusu kabisa, na anaipiga nusu. Hiyo ni hatari. Mwili unakuwa umepoteza maji mengi wakati wa kufunga. Kwa hiyo unakunywa maji taratibu, sawa, sio glasi nyingi kwa wakati mmoja, au sio kuvuta hii kutokea hapa mpaka chini. Hapo unakuwa unaharibu afya yako. Kwa hiyo unakunywa maji taratibu, kwa sababu wakati wa kufunga unapoteza maji, maji yanakuwa kidogo. Kwa hiyo kunywa maji taratibu ni zaidi ya suluhisho, ni zaidi ya dawa. Hata kiafya kawaida maji unakunywa taratibu. Unakunywa taratibu, hapo ndo vizuri, unaimarisha afya yako. Sasa wengi mnavuta maji kwa wakati mmoja, ni hatari kwa afya yako. Namba mbili, epuka vyakula vyenye mafuta mengi. Nishaongelea hilo mara kwa mara. Unakuta mtu anafungua, anaanza na chapati, anaanza na chips, anaanza na mandazi, anaanza na vitumbua. Ndugu yangu, hiyo ni hatari kwa afya yako na wengi hawafahamu. Kwa nini unaanza na vyakula vizito? Kwa nini unaanza na vyakula ambavyo ni hatari? Sawa, vyakula hivyo ni vigumu, vinaweza vikasababisha kiungulia, gesi na tumbo lako kuuma. Ndio maana wengi mkiwa kwenye mfungo mnatoka pale mna gesi, mna kiungulia, mna acid reflux, mna jamba jamba ovyo, mara upati choo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu unakula vyakula vilivyokaangwa, vyakula vilivyopita kwenye mafuta. Jamani, vyakula vilivyopita kwenye mafuta ni hatari kwa afya yako. Hilo ndio jambo takiwa kulifahamu, kuvitumia wakati tumbo lako likiwa tupu. Lakini pia kingine, hakikisha usitumie vyakula vingi kwa wakati mmoja. Hapo ndo utaweza kufungua kiafya. Sasa wewe unatumia vyakula vingi kwa wakati mmoja, ni hatari. Unakuta pale unakula mandazi, unakula ndizi, unakula viazi, unakula miogo, unakula wali mweupe, unakula pilau. Hiyo ni hatari kwa afya yako, kwa sababu tumbo lako haliwezi kumeng'enya vyakula vya aina tatu kwa wakati mmoja. Hakikisha tengeneza mazingira ya kuwa unakula chakula kimoja au viwili tu vinatosha, alafu unaendelea na majukumu yako kama kawaida. Unapokula vyakula vingi vinaenda kujirundika, vikishajirundika moja kwa moja utasikia tumbo lako limeanza kuvimbewa, utapata gesi, kiungulia na asidi pande kabisa. Hiyo ni hatari kwa afya yako, na wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii bila kufahamu. Kwa hiyo kama una changamoto hizo, hakikisha unatengeneza mazingira ya kula chakula kimoja, lakini pia kula polepole. Wengi tunakuwa tunakula kama tunakimbiza, unakula haraka haraka sana. Tumbo lako litajaa gesi, sawa, chakula kitashindwa kumeng'enywa vizuri, ndio maana unavimbewa, ndio maana unatoa harufu mbaya mdomoni, ndio maana gesi inapanda. Kwa nini? Kwa sababu unakula haraka haraka. Unachotakiwa kufanya ni kula polepole.
Ukila polepole ni zaidi ya tiba. Kula taratibu, anza kula taratibu. Sawa, tumbo lako lisijae, utaona afya yako itakavyoimarika. Lakini pia chakula kitashindwa kumeng'enywa kivizuri unapokula haraka haraka. Ndugu yangu, kama una changamoto ya kiafya, hakikisha unakula polepole, itakusaidia kuondokana na changamoto hizi ambazo tumekuwa zimetukumba kila mara. Lakini pia mwisho, usilale mara tu baada ya kufungua, baada ya kula. Sawa, unakuta mtu baada ya kufungua amekula, kama ni vyakula umekula, mfano hapa nimekula, baada ya kula na ninalala. Ndugu yangu, ni hatari. Metabolism inakuwa chini. Metabolism ikishakuwa chini, automatically chakula chote kitageuka kuwa mafuta. Ndio maana wengi mmekuwa mkipata vurugu ya tumbo. Sawa, kwa nini sasa umekuwa na changamoto hiyo? Kwa nini umekuwa ukijisababisha changamoto baadaye? Sawa, za uzito mkubwa. Kwa hiyo hakikisha unapofungua, hakikisha unaanza na vyakula vinavyotengeneza tumbo lako. Hakikisha unaanza na vyakula ambavyo haviliumbishi tumbo lako. Hakikisha unaanzia na vitu ambavyo moja kwa moja vimekuwa vikitengeneza tumbo lako baada ya kuliharibu moja kwa moja. Tuambie hapo chini kwenye comment, wewe ni chakula gani cha kwanza unachoanza nacho pale unapoamka, lakini pia pale unapofungua na unapoamka, kwa sababu vitu nilivyoongelea hapa hata pale unapoamka ni vitu muhimu sana unavyotakiwa kufanya. Lakini pia baada ya kula chakula chepesi, kuanza na maji ya uvuguvugu, asubiri at least dakika 10 mpaka 20 kabla ya chakula kikubwa. Sawa, kwa nini? Kwa sababu baada ya kutumia maji ya uvuguvugu ndipo ule chakula kikuu, inasaidia mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula kujiandaa vizuri zaidi. Sijajua wewe unatumia nini na unapitia changamoto gani unapokuwa kwenye huo mfungo wako na pale unapofungua. Kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya, basi uulize. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe, kushare ili uweze kwa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama kuna watu wanafungua vibaya, wanakuwa na changamoto ya gesi, kiungulia, kuvimbewa, fanya hivyo utaweza kuondokana na changamoto hiyo moja kwa moja. Karibu na Mungu apate kubariki.